Kwa hiyo unaongea na baba ukiwa umesimama.
Ah,
Hmm? Unaongea na baba yako ukiwa umesimama? Piga magoti. Mtoto. Hmm? Ripoti zinakuja umefeli sana. Darasani mpo wangapi?
142.
142.
Eh, 141.
Na wewe umekuwa wangapi? 141.
Ndio.
Wa mwisho nani?
Wa mwisho alikufa kabla ya terminal.
Alikufa kabla ya terminal.
Eh,
Kwa hiyo asingekufa wewe ungekuwa wa mwisho. Na unakubali shenzi.
eh, ndio.
Eh? Yaani mitihani yote hivi Kiswahili umepata ngapi?
F.
F.
Eh.
Kwa wewe ni mzungu sasa. Hmm? Wewe ni mzungu sasa mwanangu. Ndio maana yake. Hmm? Sawa, najua umetokana na wazungu lakini sio kiasi hicho. Umepata F zote yani kama unajamba kweli. Kweli mwanangu. Hmm? Mimi nahangaika na kutafutia resources, nimenunua PC ile kompyuta ujisomee. Kama haitoshi nakupa simu yangu ujisomee. Shida yako nikikuachia simu ile, nikiingia Google nakuta umesearch 30 ya Kirumi. Kila nikikupa 30 ya Kirumi. Tafuta 25. Angalia 43 kwa nini? Hmm? Umeingia form 1 mdogo wako umemwacha la 5. Sasa hivi mpo form 2 wote, maana yake umerudia mara nyingi. Huoni aibu?
Eh?
Hawataka na mimi nirudie sasa. Tuwe sawa. Eh? Mnazunguka na kina Juma huko mnacheza ma PC. Maana yes.
Ni PS baba.
Kwa hiyo unanisahihisha sasa. Hmm? Unanisahihisha. Mnazunguka, mnafanya ujinga ujinga tu.
Hamna, huwa tunasolve.
Mnasolve.
Eh.
Mnasolve mnapata F zote. Na dunia sasa hivi mwanangu, hakuna haja ya kusolve na watu wakati unaweza ukasolvika. Nimekununulia hii simu Tecno Camon 40, simu ya nyumbani. Huyu anakuwa partner wako. Swali linakusumbua, unapiga picha, unaangalia kuna AI anaitwa Ella. Unapiga picha unasema Ella, can you please solve this problem? Hadi nje anakufuata, anajua umefeli. Unacheka. Anakusomea, anakupa na sababu kwa nini kwa mbili imekuwa mbili, kwa nini tatu imekuwa tatu. Ella AI Tecno Camon 40. Hmm? Nani simultaneous equation, piga picha hapo tuonyeshe. Tafuta Ella hapo. Huyu hapo. AI. Aya, ingia hapo kwenye picha hapo. Kwenye plus. Plus unaweka kamera. Piga picha hilo swali. Safi kabisa. Unaweka hapo, unaandika, leta nikusaidie. Ella, can you help me solve this problem? Pap. Simultaneous equation hiyo. Ella is thinking, anafikiria, sio kama wewe. Umeona? Anakuambia pa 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 pa. Anakupa na sababu kwa nini anafanya hivi. Elimination. Amemaliza. The solution to the system of equation is x is equal to ngapi hiyo?
2,
Y is equal to ngapi?
1, 2.
X ngapi? X ni mbili, sio zako tatu zile. Tecno Camon 40 hiyo. Sawa? Akaleta nani? Akalete najisikia kutuma, akaleta chochote. I say mimi kama mmoja wa mashabiki wakubwa waandamizi wa Barcelona duniani, sisi wana Blaugrana au Coolers, nakubali kwamba tumetolewa kwenye UCL, UEFA Champions League, lakini kwenye ligi tutapambana. Kiukweli ligi tunaondoka nayo, na sio ligi tu, mpaka kiatu. Kwa sababu pale juu yupo Lewandowski 25, chini yupo Mbappe 24, na kesho tunakutana pale El Clasico kudadeki. Lewandowski anapiga hizi mbili na ligi inaisha, yupo top pale anachukua kiatu. Kwa hiyo najua kabisa Lewandowski anachukua kiatu cha La Liga. Uingereza pale Salah ana 28. Alexander Isak ana 23, alafu Haaland ana 21, ila anachukua Salah. Hiyo ipo wazi yani. Tukija hapa Bongo sasa, hapa kwenye hatuchezi na tunacheza, si umenipata vizuri hapo? Pale nani ana 15 au? Mzize na 13. Alafu Ateba na Dube wana 12 wote. Ila nikwambie tu kiatu anachukua Mzize. Unabisha sijui wewe, ila kiatu anaondoka nacho Mzize. Lakini mimi naomba utabiri wako, La Liga anachukua kiatu nani? Ligi ndo zinaisha hivyo. Uingereza anachukua kiatu nani? Na Bongo hapa kiatu anachukua nani? Mshindi anayepatia vizuri wa kwanza kabisa kupatia, na mimi naenda kumchukulia kiatu Flo. Maduka ya Flo yanauza viatu vya kimataifa hapa hapa Tanzania kwa bei ya Mtanzania wa chini wa kawaida kabisa. Viatu quality, na maduka ukiingia unasema yes, this is the quality I want.
Maduka yapo Mlimani City pale unakuta Flow, ukienda stendi Mwenge stendi mpya ile unakuta maduka ya Flow, unaingia ndani unachukua kiatu chochote unachokitaka kizuri, quality ya kimataifa. Kwa bei rahisi kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo tabiri ligi, top scorer anakuwa nani? La Liga, Uingereza na hapa Bongo kwetu hapa kwenye hatuchezi na tunacheza. Flow, karibu sana.
Aha.
Hivi gari alikuwa na mtu.
Mimi sijamuona.
Mwalinga muda mrefu hapo. Alikuwa na chata.
Sasa jamani, kwa saa hizi
Karibu.
Salama, karibu boss.
Salama, karibu.
niko spidi kidogo.
Harakisha.
Nakuona.
Naona nimepita hapo pameandikwa garage, lakini fundi sasa simuoni hapa.
Ah, ndo kutuko wenyewe.
So ndo yani uliowakuta ndo mafundi.
Utamtafuta fundi sasa hivi tena na mwenyewe unamuona.
Jamani,
Yaani sawa sawa tukuulize wewe sasa hivi tunamtafuta mtu mweusi na wewe hapo ndo tutakuona.
mimi mnanichanganya. Kwa hiyo nyinyi ndo mafundi wa garage hii.
Ndio sisi ndo mafundi wa village yetu.
Ndo sisi wenyewe. Ndo tunajenga hapa wenyewe.
Basi kweli dunia iko spidi jamani.
Tunajenga wenyewe kila kitu kama ana matatizo.
Tunajenga magari. Tunajenga magari vizuri kabisa.
Jamani, mimi tatizo langu ni la gari. Sasa na ujenzi wa nini?
Si ndo huyo huyo fundi.
Kwani si ndo kabalati?
Sasa ni kutengeneza.
Kwani fundi kujenga si anajenga nyumba?
Gari akija ameabilika tuna kabalati. Sisi ndo ile kabalati
Si ndio kama tatizo
Sasa jamani, hapa mbona ni changamoto? Nyinyi mnatengeneza nini labda?
kila kitu. Huyu fundi AC mimi natengeneza mi fundi umeme lakini tunasaidiana.
kitu ili
Haya, gari ina pancha, maana ni siojaji kwa muonekano. Gari ina pancha.
upande gani?
Umetoboa wapi?
Umeitoboa
Tairi la nyuma ili huku ndo lenye pancha.
kwenye kioo au?
Jamani, pancha kwenye kioo tena.
Kwenye tairi ndo nyuma.
Kwa hiyo umekuja hivyo hivyo anapancha.
Umesikia? Nani amekuleta?
Jamani,
Yo, hiyo.
Nani amekuelekeza hapa?
nimekwambia nimeona hapo nje pameandikwa garage. Sasa nani atanielekeza? Nimeona kuna pameandikwa garage.
Kwa hiyo wewe umeshinda
Ndio maana nimekuja nimeuliza fundi yupo, kama mnaweza mkatoa mkatengeneza hii tairi ya huku.
Una uhakika lakini mafuta yapo, sio tuanze kuhangaika hapa baadaye unakuja kutuambia
wewe eti.
Sasa jamani, haya mafuta yameingiaje hapa?
habari sasa.
Mimi ndio maana nauliza fundi yuko wapi, mnajifanya.
Sisi ndo mafundi, ndio maana tunauliza. Kioo anashuka. Kioo anashuka vizuri.
Acha
Mmesikia tatizo?
uliza mzee. Sawa, si tunaweza kutengeneza tupe 200,000.
200,000 pancha.
Si ndio ndo tunakutengenezea mpaka tunakuwekea na kila kitu tunapiga nolani.
Yaani ukiondoka
Sasa rangi ya nini? Mimi nataka tairi tu lizibwe.
kamuonekana kagumu.
Kuna pancha inazidi kweli shilingi 5,000.
Bosi, hapa mjini ukizunguka mjini nzima hakuna legeji ambayo watu wanaweza kutengeneza vitu yote kwa pamoja.
Au
Hakuna hiyo legeji.
Huyu tatizo yeye hajatembea.
Umesikia bosi? Sisi ndo mafundi wa ujirino. Hata uzunguke Salama yote huwezi kukuta.
Jamani, mimi naona mnanichanganya. Haya, mimi nataka kuziba pancha, mnataka kupaka mpaka rangi ya rangi. Ndio maana nimesema mimi kwenu wa kweli, fundi yuko wapi?
Sasa sikiliza tukwambie kitu kimoja. Kweli pia 150,000 tunakusibia pancha, tunapaka rangi, tunasafisha mataa.
Je, mnanielewa?
Tunakuelewa vizuri.
Tairi na pancha, nataka kuziba pancha niendelee na shughuli zingine.
Sasa utaziba pancha na umu pako wazi kama unavyoona.
Sawa. Basi nani, chukua funguo washa.
We mwambie kwanza hapa da kama kuna sehemu anatengeneza vitu bei ndogo.
Hapa Dar es Salaam sijui hakuna sehemu vitu anatengeneza maitogo. Ukienda sehemu sasa hivi wanaunganisha vitu mbili.